TOC miaka 7 ijayo. Toangoma Outreach Center miaka 7 ijayo. Ninapenda siku ya leo tujaribu kuangalia maendeleo yetu critically. Critically. Tujifanyie angalau kidogo kitu kinachoitwa critical analysis. Critical analysis maana yake unajifanyia uchambuzi wa kuweza kuona mafanikio ulionayo, kuona mapungufu ulionayo, kuona kasoro ulizonazo, lakini pia kuona nguvu au uwezo ulionao, ili tathmini hiyo ikusaidie kufika kule unakotaka kufika. Critical analysis. Kwa hiyo unajifanyia uchambuzi ambao haujihurumii. Hata pale ulipokosea unajiambia kwamba hapa nilikosea na ndio maana sikupata matokeo mazuri. Sasa najua hatuwezi tukafanya kwenye ibada kama hii, lakini angalau tutaambizana vitu viwili vitatu. Hatuwezi kufanya uchambuzi wa kina kwa pamoja hapa kwenye ibada kama hii, lakini angalau tuambizane mambo mawili matatu, mambo machache tu. Mimi nataka labda pengine, labda nianzie hapa. Ninaomba wewe ambaye hata kama hukuwepo kwenye ibada ya kwanza pale Sebeni 2008, lakini ndani ya 2008 ulijiunga na kanisa hili kwa kuokoka au kwa kuhamia. Na mzee Swai ilikuwa ni 2008 ile au mwaka unaofuatia? Ehe. Haya, kwa hiyo kuna mzee Swai na familia yake. Naomba mnyoshe mkono, namuona na mama Swai pale, asante sana. Hao ni wa 2008, na maana hawa wamedumu hapa kanisani kwa muda wa miaka mingapi? 18. Walioongezeka 2009. 2009 mzee Banali na familia yake. Aha, kumbe Pastor Lucia na wewe ni 2009 eh? Ala, kweli wewe ulikuja tumeshahamia hapa. Okay, 2009 hiyo hapa. Asante sana. Kumbe ni tangu 2009. Kwa hiyo huyu ana miaka 17 hapa kanisani. Walioongezeka ndani ya miaka 5, maana yake hapo sasa ni 2008, 2009, 2010, 11, 12, ndani ya hiyo miaka 5. Ehe, naona na mama Abu pale, kina Floriani, Faustina Maeda. Asante sana. Hawa ni ndani ya ile miaka 5 ya kwanza. Ndani ya miaka 10 ya kwanza, sasa hapo ongeza 5 nyingine. Ehe. Ehe. Asante sana. Mzee Jimmy, wewe uko kwenye fungu lipi? Uko neutral. Jamani, huyu mzee Jimmy ndiye aliyenipokea huyu. Ndiye aliyenipokea huyu. Kwa hiyo mtu wa kwanza hapa Toangoma kufahamiana naye ni mzee Jimmy. Ila alinipokea akiwa mshirika wa rafiki yangu. Yaani rafiki yangu ndiye aliyeniconnect naye. Anaitwa mchungaji Longino, alikuwa mchungaji wake. Tulisoma naye chuoni. Kwa hiyo nilipojua kwamba anatoka maeneo haya katika kujifunza, kwa hiyo alinisaidia angalau kunielekeza chocho za huku. Kwa hiyo akanipa connection kwamba nina mshirika wangu huko na yuko huko huko Toangoma, akaniconnect na mzee Jimmy. Lakini aliendelea kuwa mshirika kule, mara moja moja anatutia moyo. Baadaye kabisa ndo akaja na yeye akafanya uamuzi rasmi wa kuwa hapa. Ilikuwa mwaka gani mzee wangu?
Nafikiri ni hiyo ya 2009,
2009. Okay.
sababu ujauzito wa Mauli nimemkuta akiwa.
Aha, kumbe ndio alama hiyo. Safi sana. Yaani alama ni umri wa tangu, yaani wa kabla hawajazaliwa Danieli na nani? Na Dorcas. Wale wamezaliwa wakiwa hapa ni washirika. Yaani walianza kuwa washirika wakiwa tumboni mwa mama yao. Unaona eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Walioongezeka sasa kutoka 10 sasa, wale ambao Mmekuwa sehemu ya TOC katika hii miaka 8 sasa. Maana yake hapa ni kuanzia mwaka gani? Miaka 8 sasa iliyofuata. Maana yake wewe ambaye hauko kwenye fungu la ile la miaka 10 iliyotangulia, upo sasa kwenye fungu la sasa, hata kama umejiunga jana, hebu nyooshe mkono namna hii. Okay. Asante sana. Kwa hiyo ninyi mko wengi zaidi. Kuna kitu fulani hapo ambacho nataka tukiangalie kwa pamoja. Yaani tukiangalia kwa pamoja alafu tugundue kwamba something might be wrong somewhere. Kwamba inawezekana kuna mahali vitu fulani haviko sawa. Sasa ukiangalia takwimu zetu, tumefanya mapitio ya ni kama tumefanya sensa fulani hivi kujihesabu tuko nani na nani. Tumejikuta kwamba watu wazima wanaume kwa sasa tupo 58, wanawake 78, jumla watu wazima ni 136, watoto wa kiume 26, wa kike 31, jumla 57. Kwa jumla ya watu wazima na watoto tupo 193. Inawezekana tukaongezeka kidogo kama kuna watu ambao kwa bahati mbaya wamesahauliwa hawajaandikwa kwenye orodha. Tutakuwa kwenye 200 labda na kidogo hapo. Sasa kwa wale ambao mmekuwepo muda mrefu, mtakuwa mashahidi ya kwamba idadi hii ni ya muda mrefu. Idadi hii ni ya muda mrefu. Kanisa lilikuwa kwa kasi nadhani ndani ya miaka kama 5 hivi ya mwanzo. 5 mingapi hivi? Kutoka kwenye familia moja ya mchungaji tukaongezeka sasa familia ya Mzee Swai, familia ya Sadoki na nyingine na nyingine na nyingine. Kwa ni kama ilienda kwa kasi. Lakini katika miaka kama 10 hivi au zaidi, idadi yetu inacheza hapo hapo, yani kwenye 150 hapo kwenda 200 inagoma kupitiliza kwenda 200 na zaidi. Watu wazima idadi inakuwaga ni hii hii, kwa maana ya kwamba 100 na kidogo, 100 na kidogo, 100 na kidogo, 100 na kidogo, yani tunacheza tu hapo hapo. Na hili linathibitishwa na idadi ya waliopo sasa ukilinganisha na idadi ambao walikuwepo, yani ile miaka 10 ya mwanzo. Swali, hao waliokuwepo miaka 10 ile ya mwanzo wengi wako wapi? Kwa sababu waliopo hapa ni wachache, wengi ni ninyi ambao mmeongezeka hii miaka 8 ya sasa hivi. Sasa kuna ambao ndio hivyo tayari wamepumzishwa na Bwana, wanasubiri ufufuo. Ni wachache wa namna hiyo. Kuna wengine waliohama kwa maana hawapo Dar es Salaam tena. Kuna wachache watakuwa waliohama kanisa, lakini kuna waliorudi nyuma. Sasa hayo hauwezi ukayaepuka, lakini kama idadi ya watu wanaopungua inakuwa kubwa mno kuliko ya watu wanaoongezeka, lazima tatizo linakuwepo, kwa sababu kanisa halitarajii kuwa na watu wale wale siku zote. Ni lazima watu tu watapungua, ila inatakiwa wanaoongezeka wawe wengi kuliko wanaopungua. Kwa hiyo kukua kwa kanisa kiidadi kunatokana na kwamba idadi ya wanaopungua, labda kwa kuhama, labda kwa kurudi nyuma, labda kwa kufa, ni ndogo kuliko idadi ya wale wanaoongezeka. Kwa kasi ya kuongezeka ikiwa kubwa kuliko wanaopungua, kanisa litakuwa linaongezeka kiidadi, takwimu yake idadi itakuwa inakuwa kubwa. Lakini kigezo kingine ni idadi ya wakazi katika eneo hili la Toangoma. Tunapoanza huduma 2008, ukiangalia kwa mfano ukanda huu, nyumba nyingi hazikuwepo na zingine zilikuwa zimejengwa hawaishi watu, wengine wamejenga wameweka tu vijana hapo, hakukuwa na hata na umeme wakati huo.
Miundombinu haikuwa kama ilivyo leo hii, hakukuwa kumechangamka kama kulivyochangamka leo hii. Kwa hiyo hakukuwa mahali kunakotamaniwa sana. Kwa hiyo wengine walikuwa wanajenga wanaacha, yani miaka unakuta mtu haishi, ameweka tu vijana, hata kumpata mpangaji ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo nyumba hata za kuishi bure zilikuwa nyingi. Nyingine unakuta imekamilika kabisa, lakini wenyewe hawataki. Nini? Hakuna umeme, alafu sijui kama kijijini fulani hivi. Kwa hiyo ina maana ukuaji wa kanisa lazima pia uianishe na idadi ya watu walio kwenye hiyo jamii. Kwa kama idadi inaongezeka sana, lakini kanisa ongezeko lake ni dogo, ina maana kanisa hilo lina hali ya kudumaa. Jamani, tuko pamoja? Kwa pamoja na kumshukuru Mungu ya kwamba ametusaidia tulikotoka ni mbali na tulipofikia ni mahali pazuri kuliko tulikotoka, lakini critical analysis inaonyesha kwamba tuko nyuma sana na hatukupaswa tuwe hivi. Jamani, tuko pamoja? Hatukupaswa tuwe hivi. Kama tungekuwa na ukuaji wenye afya unaotakiwa ulio sahihi, leo hii tusingekuwa hivi tulivyo. Idadi ingekuwa ni kubwa, uwezo wa kutenda mambo ungekuwa ni mkubwa, uwezo wa kutekeleza maono makubwa ambayo Mungu ametupa ungekuwa ni mkubwa zaidi. Sasa nayasema haya sio kwa lengo la kwamba tuanze kulaumiana kwamba anayesababisha ni nani, anayezembea ni nani. Hapana, ila nataka kwa pamoja tuiangalie TOC ya 2033. Amen. Maanake ni safari tunayoanzia sasa. Kuna mahali tumetoka, kama kuna mahali tulikosea, tunajifunza kutokana nayo makosa, tunarekebisha makosa. Tulikuwa tuna ujinga, vitu vingine hatuvifahamu. Mungu ameendelea kutupa maarifa, na sasa tunaanza safari kuelekea 2033. Hiyo ni miaka 7 ijayo. Amen. Na kwa nini 2033? Kwa sababu 2033 ndio mwisho wa mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka hiyo 13 inaishia 2033. Baada ya hapo unatengenezwa mkakati mwingine wa miaka mingine, itakuwa ni mingapi? Wanajua viongozi wetu vile ambavyo Mungu atawapa hekima kwamba itakuwa ni mkakati wa miaka 10, miaka 13, miaka 15, miaka 20, miaka mingapi. Sasa hiyo ni KTAG. Sisi tunaweza kuwa na mikakati yetu ya kanisa la mahali pamoja, lakini kuna ile mikakati ya kitaasisi, yani taasisi nzima ya TAG. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu ametupa maono makubwa sana. Tunazungumza habari ya kupanda makanisa yasiyopungua 100 ndani ya miaka 10. Lakini jambo hili tunalisema kiuhalisia tunashindwa kulitekeleza kwa sababu uwezo wetu uko chini. Mungu ametupa agizo. Hilo ni agizo, unajua maono ni agizo kabisa. Lakini hatuwezi, yani maono makubwa sana ambayo hatuwezi kutekeleza kwa nguvu tulionayo sasa hivi. Jamani, tuko pamoja? Tuna maono ya kuzalisha watumishi wengi. Tuna maono ya kufanya uinjilisti hasa hasa vijijini, kuwa na timu za kutosha za injili, tukazituma zikaenda zikafanya kazi huko na huko. Tuna maono ya kuhudumia kizazi kipya, huduma za mashuleni, vyuoni na vijana wengine ambao wako mtaani. Maono mengi sana tunayo, makubwa makubwa makubwa, lakini hatuwezi kutekeleza maono hayo kwa uwezo huu tulionao na kwa uchache huu tulionao.